Nakupenda mke wangu, na ndio maana niko tayari kufanya chochote kile. Ziko ndani.
Ziko ndani, mimi nitaamini vipi? Naomba nionyeshe.
Na pwani shoga yangu wanapenda kuvaa shanga, na ukimpata huyo anakufulia bibi, anakuogesha, sokoni ataenda kupika, atafuna na hata nazi atafuna.
Ila watu wa pwani ukiachana na swala la kwenda sokoni na kupika, wanaume wao wanavaa shanga.
Eti bichi boy anavaa shanga, mtoto wa kiume unavaa shanga. Mtoto wa kiume ukivaa shanga leo, kesho unavaa kikuku. Shauri zako mjini hapa watu wanasumbua na mapira, si wauni tu nani tunaruka na wewe. Mtoto wa kiume unavaa shanga, eti nimeshauriwa nivaa shanga. Basi leo siku nilienda kuvaa shanga kweli, niko kwa kolo. Oh, huu mbona uchawi? Ngine naweza kuvuta bangi leo ndo nashangaa na washauri tatu. Uchawi.
Amewezaje kuongea ujinga kama huu? Yaani kabisa mimi hapana.
Oh boy, mbona unaongea mwenyewe?
Unajua mwanangu, kwenye hii dunia kuna watu hawafikirii kabisa, wanaongea bila kufikiria.
Sasa hakuna binadamu asiyefikiria. Ukiona afikirii mdudu, mdudu ndo afikirii, kwa sababu kuna binadamu na mdudu. Mdudu afikirii, ila binadamu anafikiria.
Wewe upo sahihi. Yaani mimi nilikuwa nampa cheo tu, lakini yule sio binadamu kabisa.
Sasa
kuja kunishauri mimi ujinga.
Kaushauri nini bwana mbona?
Hivi mwanangu, kuna tamaduni gani ushawahi wewe kusikia mtoto wa kiume anavaa shanga?
Oh boy, unajua unaongea kwanza na mwanaume mwenzako.
Hivi fikiria, ushawahi kusikia tamaduni ya wapi mtoto wa kiume akavaa shanga?
Eh? Oya boy. Kwa mimi nimevaa shanga.
Ah, sina maana hiyo. Usinukuu vibaya.
Ah, kwa hiyo ndo maana yako. Kwa hiyo mimi nimevaa shanga homeboy.
Nisikilize ndugu yangu.
Eh.
Unajua kuna mazingira fulani baina yangu mimi na mke wangu.
Ndio.
Hatuelewani kwenye masuala yetu ya mapenzi. Sasa kuna rafiki yangu anatambua hilo. Ameniita, nikajua anataka kunipa solution ya matatizo yangu. Nafika pale yani nimevurugwa, yani katika siku ambazo kichwa changu kimevurugwa ni leo. Ananiambia mimi nivae shanga.
Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia umekuja maskani umevaa shanga.
Tuheshimiane basi.
Hem tuone.
Poa, tuheshimiane kwanza.
Tulia basi.
Mimi mtoto wa kiume navaje shanga babu?
Tulia basi, wewe mwenyewe umesema umekuja maskani umevaa shanga, leta tuone basi.
Oa.
Hem tuone.
Acha kuzingua basi babu. Mimi najua naye nakwambia kitu cha maana, utanipa ushauri wa maana, unakuja kuzingua. Mimi nivae shanga. Mimi mtoto wa kiume kabisa nivae shanga babu, mbona nikosea adabu?
Sasa mbona kuja maskani naongea maswala?
Tuheshimiane bwana.
Hasa kama huwezi chimba, sio kuja maskani natuvalia shanga. Hapa anakaa maumboi, wanakaa watu walioenda Saudi. Sio mtoto wa kiume kuja hapo unatuvalia shanga, unaongea masuala ya shanga maskani. Shanga nauza huko kwa machinga.
Wewe mtoto wa kiume unakuja maskani na shanga. Hapo ukija uliza skanka, uliza dawa. Wewe mtoto wa kiume unakuja hapa unauliza shanga. Shanga nenda kwa machinga kwa mtoto wa kiume unasema umevaa shanga. Shanga anavaa watoto wa kiume. Kwa muone anavaa shanga. Wewe koloni. Eti beach boy anavaa shanga. Mtoto wa kiume unavaa shanga. Mtoto wa kiume ukivaa shanga leo, kesho unavaa kikuku. Shauri zako mjini hapa watu wanasumbua sumbua na mapira, si wauni tukinani tunaruka na wewe. Mtoto wa kiume anavaa shanga, eti nimeshauriwa nivaa shanga. Basi leo siku ile nilienda kuvaa shanga kweli nilivyokuwa kolo. Na huyo kupakatwa mjini. Unikute nimekula vinu vyangu, umenivalia shanga kange kupapasa hivi. Sijui kama wa kike, sijui wa kiume, sijui wa kike. Mimi naruka na wewe. Shanga hapa mtoto wa kike. Ai. Kinaniunguza tena.
Hivi kweli mimi nivae shanga? Nawezaje? Mimi ni mwanaume kihali gani? Nawezaje kuvaa shanga? Nivae shanga kwa sababu ya mwanamke? Haingii akili. Lakini lisemwalo lipo, na kama halipo laja. Sitaki kuvaa shanga, ila acha niende kuzichukua kwa Chinga niziweke ndani, nitalifikiria hili swala.
Hapo hapo. Ulidhani sitojua eh? Sasa nishajua nini maana ya kuvaa shanga. Na kuuliza wewe, usinitumbulie macho kama sijui mjusi kabana na mlango.
Hivi mke wangu, hizi ngonjera zitakwisha lini? Eh? Yaani mimi nilijua nikija nyumbani utanipokea, mme wangu umerudi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kazi ngumu zinachosha mwili mpaka akili, navurugwa. Lakini narudi nyumbani nakutana na ngonjera nyingine. Mpaka lini? Alafu haya mambo yana sehemu yake ya kuongelea, sio kila sehemu tu unaongea. Haya, hapa nataka kumpa faida nani?
Sikia nikwambie, hayo mambo sio ya kumpa faida nani, mimi sijali. Ninachotaka tu yaani kama ulikuwa hujui, nimekustopisha hapa ili nikukague. Sawa eh? Kama umevaa ama hujavaa.
Yaani wewe unikague mimi
Eh, kwa sababu nishajua maana yake.
hapa?
Eh.
Ha! Hivi mke wangu, mbona unapenda kunizalilisha? Huu ni udhalilishaji. Unawezaje mimi kunikagua hapa nje eh?
Kwa sababu nishajua maana yake.
Hata kama umejua maana yake, lakini wewe huwezi ukanikagua mimi hapa nje. Sikuna chumba. Nini maana chumba? Nini maana pazia?
Kwa utake basi naondoka kwetu.
Nisikilize basi, nisikilize. Mimi siwezi kuvaa afu nikaenda kutembea nazo bwana. Ziko ndani.
Ziko ndani, mimi nitaamini vipi? Naomba nioneshe.
Si unaona? Sina.
Sasa nakwambia hivi, yani nikifanya usafi ndani nikakuta hazipo, ama nikute unazuia nazo kwenye mifuko kama hela, yani ndio utanijua mimi nani. Hivi kweli mume wangu kabisa anavaa shanga? Haiwezekani. Tena bora hata ingekuwa shanga moja, shanga mbili. Hapana. Unasema mtu akivaa shanga anaweza? Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Mwanaume wa mtu avae shanga. Hainipi akilini. Au anaweza kawa shoga? Haiwezekani, haiwezekani. Hebu nimpigie shoga yangu simu. Hello. Uko wapi? Basi njoo shoga yangu nyumbani unisuke, maana najiona nipo upweke sana. Tena na ubuyu. Eh? Sina kujua. Nishafumua. Haya, sasa hivi. Haya, poa, angalau tu usidondoke, maana sio kukimbia huko. Haya, poa. Gangu leo unisuke vizuri. Kila siku wewe unisuke vizuri.
Acha usijali. Naona na nywele yenyewe unakuwa tayari.
Shoga yangu wewe acha tu mkono wako unakuza.
Mashallah.
Hivi shoga yangu nikuulize swali. Hivi mwanaume akivaa shanga na maana gani?
Kuna mawili. Anaweza akawa bobo au akawa fundi.
Siniambie. Yaani shoga.
Mwenyewe anasema mchele mchele. Kuna nini?
Kule mtaani kwetu kuna mwanaume anavaa shanga.
Anavaa shanga? Ana mke?
Ana mke. Sio unaambia anaweza akawa baba, mimi nashangaa. Atakuweje kama hivi?
Basi huenda akawa fundi.
Ah.
Maana kuna mawili kati ya bwabwa au fundi. Ila mashoga wenyewe sasa hivi wanawake na watoto. Kwa hiyo usiwekee uhakika sana. Vipi?
Nisuke.
Ukusuka na kusuka, ila sikuelewi hiyo story unayotoa. Imekuwaje kwani?
Mimi kuja kuuliza sababu kule mtaani kwetu ndio hivyo, kuna mwanaume ndio hivyo anavaa shanga.
Alafu nasikia wanaume wa pwani ndio wanapenda kuvaa shanga. Mafundi hao hatari. Na ukimpata huyo anakufulia bibi, anakuogesha, sokoni ataenda, kupika atakuna, na hata nazi atakuna. Upo. Ni mafundi hao hatari. Upo.
Yaani wewe. Kwa hiyo namtaka mume wangu.
Mmeo? Kwani mumeo ndo anavaa shanga? Eh?
Hamna shida yangu, nisuke.
Sema kwa mumeo ndo anavaa shanga, shoga yangu, mficha malazi kileo muumbua. Tuanze kumchunguza kama shoga au fundi. Haya, kama mumeo mama umeupanda, simwachi salama.
Kwani vipi? Mbona sikuelewi?
Unaelewa nini?
Naona tu sikuelewi kama mumeo, nimekwambia mume wangu havai shanga. Na yule ni jirani yetu nilikuhadisia. Sawa eh? Naomba unisuke kama hutaki ondoka.
Haya. Haya shoga yangu. Wewe shoga yangu, kwa makini. Kwa makini kabisa, kwa makini. Ah, yangu suke twende.
Kwa sasa hivi umeamua kuvuka mipaka. Umevuka wilaya, umevuka mkoa, umeamua sasa kuvuka kwenda hadi nchi zingine. Kwa umezunguka kote huko kote huko. Haujaona kwa kufanyia ushenzi, kuja kufanyia ushenzi ndani kwangu.
Mipaka ipi unayozungumzia? Wewe ndo unavuka mipaka, maana unajisaulisha kabisa kama hapa unaongea na nani.
Mimi nicheke mimi. Naongea, yani sikia nikwambie. Alafu sione nacheka ukanichukulia labda, yani ukanichukulia ni ile poa poa. Si umeelewa wewe? Ina maana ukijua ulichokifanya. Unataka kuniambia hujui ulichokifanya ndani? Si fanya mimi mpumbavu wewe.
Nimefanya nini?
Hii ya nani? Hii ni ko ulifikiri labda sijajua kama ulimuingiza mwanamke ndani, si ndio? Eh? Naongea na wewe. Ko unanifanya mimi sina akili. Sijui kama umemuingiza mwanamke ndani. Labda au unaweza kuniambia hiyo shanga unavaa wewe.
Nisikilize, mimi sijamuingiza mwanamke ndani.
Ila
Sikiza nikwambie, unanijua vizuri, sichelewi kubadilika. Nitabadilika hapa niwe kama kimbunga au tsunami. Nimekwambia mimi sijamuingiza mwanamke ndani, kwa nini hutaki kunielewa? Mbona unakosa adabu?
Mnaambiwa nyinyi wanawake pepo zenu zipo chini ya unyayo wa wanaume zenu. Kwa nini wewe hauna adabu? Haya, unaongea hivyo unataka kunijazia nani hapa mtaani?
Kwa hiyo ndio kuniambia ulimuingiza mwanamke ndani, si ndio? Kwa hiyo umekosa nini kwangu mume wangu? Umekosa nini? Umekosa nini mpaka uingize mwanamke ndani kwangu kwenye kitanda changu?
Ash. Nimekwambia vipi? Sijamuingiza mwanamke ndani. Alafu unataka kunijazia majirani hapa au unataka unifanyie nini mke wangu? Hivi vitu vingine sio vya kukaa kuongeaongea tu ovyo hapa nje. Niheshimu basi. Kwa nini hutaki kuniheshimu? Umenikuta nimetulia hapa, sitaki ugomvi na wewe.
Kwani jinsi gani mimi ninavyoumia? Nimekukosea nini? Kwa hiyo naomba niambie ukweli, niambie ukweli.
Hizo hapo hizo. Unajua mwenyewe mke wangu. Mimi nisikilize basi, mbona unataka unichambisha kabla sijamaliza kunya?
Unajua nini?
Nisikilize. Unajua mimi na wewe humu ndani hatuishi kwa amani, na mimi nimechoka. Mimi katika pita pita zangu.
Ukamwona mwanamke na kufaa ukamuingiza ndani kwangu, si ndio?
Isa, unajua hapa Tanzania kuna bara, kuna na pwani. Bara wana mila na desturi zao, pia na pwani wana mila na desturi zao. Ila ulishawahi kujiuliza ni kwa nini watu wa pwani wanawazidi watu wa bara kwenye masuala ya ndoa?
Hapana, sijawahi kujiuliza kitu kama hicho. Ni kwa nini?
Ila usininukuu vibaya, simaanishi kwamba watu wa bara hawadumu kwenye ndoa zao, ila watu wa pwani ukiachana na swala la kwenda sokoni na kupika, wanaume wao wanavaa shanga.
Inawezekanaje mwanaume kuvaa shanga?
Hapo ndio walipotuzidia. Acha nikuongezee kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijua. Wanaume wa pwani wanawasaidia wanawake zao kufua pia na kupika, ambacho hicho kitu kwa wanaume wa bara hawawezi.
Kwa hiyo umeamua kunisimanga kwa sababu unajua kabisa kuwa mimi na mke wangu tuna udhaifu, si ndio?
Kama mila zako zinakuruhusu kafanya hivyo, fanya.
Hapana, hainiingia akilini. Mwanaume kuvaa shanga, hayo ni matusi, tena ni matusi makubwa.
Sikuwa na maana hiyo mimi. Mimi nilikuwa naizungumzia tamaduni na mila za watu. Sasa kama mila hizo zimekupata na wewe upo huko, inabidi ukafanye.
Hapana, tamaduni za kwetu sisi haziruhusu mwanamume kuvaa shanga. Haya, sawa. Leo umekuja unaniambia habari za shanga, utakuja kesho utaniambia tena habari za kikuku, kesho kutwa utanishauri nini wewe? Kama umeamua kunitukana kwa mafumbo.
Mimi nilikuwa naelimisha, kuna watu wengine ambao hawajui hiki kitu, umeelewa? Na pia kama wewe desturi zinakufaa, sioni kuna haja gani ya kuweza kukwepa. Ili ndoa yako iweze kudumu kama watu wa pwani, lazima uwe hivyo.
Hapana, tamaduni yangu mimi hainiruhusu kuvaa kikuku wala shanga. Nilijua unataka unishauri mambo ya msingi. Unanipeleka wapi ndugu yangu?
Kwenye hili sitakusikiliza.
Basi. Ila mimi sina maana mbaya. Sina maana mbaya kabisa.
Hizo hapo hizo nilikutana na rafiki yangu, ndo akaniambia kwamba kuna wanaume wanavaa shanga. Sasa nikafikiria kwamba mbona sio mbaya, nikapitia pale kwa Chuga pale, nikaenda kuzinunua hizo hapo shanga, nikaona bora nivae, huenda nikakulizisha mke wangu.
Unanidanganya.
Nakupenda mke wangu, na ndio maana niko tayari kufanya chochote kile, ili mradi tu tumalize matatizo yetu. Na ndio maana hata kama nikiambiwa suluhisho la kwangu mimi na wewe liko mbingu ya saba, niko radhi niende kulipata. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda mume wangu, lakini mimi sitaki uvae shanga. Mimi sitaki. Nakupenda, nakupenda hivyo hivyo mume wangu. Mimi sitaki.
Sawa, njoo. Nimekuelewa mke wangu, najua ni vipi unavyojisikia, lakini nakuahidi nitakuwa mwanaume bora sana kwako katika maisha yangu yote. Nakupenda sana mke wangu, na sina mwingine. Naomba usiwe na wasiwasi tena.
Kweli mume wangu. Kwanza aje leo. Kavumilia mimi.
Isa usimwangalie, Isa usimwangalie.
Poa, mimi naangalia zangu mbele tu.
Au kiabe ndo kama kweli.
Ah, twende.
Haya.
Stand by. And action.
Ko umeamua sasa hivi kuvuka mipaka, si ndio? Umevuka wilaya, umevuka mkoa, sasa umeamua kuvuka kabisa na nchi, kwenda nchi zingine kabisa.